Kwa mara nyingine tena tunakutana hapa hapa kutoka PMTV2. We mtu wangu wa nguvu, naendelea kukumbusha, hakikisha tu umesubscribe kwa sababu utakuwa mtu wa maana kabisa, ili uweze kupata video zetu kila siku pale tunavozipandisha. Kule wapi? Kule YouTube, andika PMTV2. Na leo bwana, nimekuletea habari ya mjini ambayo inasumbua sana kwenye mitandao ya kijamii. Je, utahitaji kujua alichoweza kukifanya Anjella baada ili sakata kati ya Harmonize pamoja na Ibra kuweza kugombana au kupishana kauli ambayo imeleta mzozo sana kwenye mitandao. And kuna jambo ameliongea dada yetu Anjella baada ya kuweza kipindi hicho kati yeye ametoka kwenye lebo na inaonekana kuna mahojiano ameyafanya na mtu fulani hivi. Sasa je, utahitaji kujua ni mahojiano gani ambayo ameongea? Basi hakikisha unaungana nami mwanzo hadi mwisho ili niweze kukupa za ndani ndani kitu gani alilopoka Anjella baada ya kuweza kutoka kwenye lebo ya Konde Gang.
Kwenye
Nakwambia ningenya wapi mimi? Kwenye Ibra nasikia nataka kuondoka pale. Ningempata Ibra. Ah, Ibra naisa atatapika sana. Ibra.
sasa hivi hawezi kufanya
Ibra kwanza nasikia nataka kuondoka.
Si bado yupo? Ngoja akiondoka.
Sasa sijui anatumia mbinu gani. Ila nasikia nataka kuondoka. Kimya tu ghafla mtasikia tu Ibra hayupo aonekana.
sasa hivi familia bwana.
Lakini mambo ya pale, ana kifamilia yana nini mwenzangu? Maisha magumu. Yaani ukiwa pale hadi umaskini huwa hapa. Unajua maana umaskini huwa hapa. Huna hata mia. Yaani mpaka unasema hey, lebo vipi imechinjiwa nini? Yaani hupati hata mia.
Mwenye hela pale Harmonize peke yake.
Kwanza ukiwa hata wale machawa wengine so wanafanya kazi na yeye. Lakini ikitokea kwamba chawa kapata kimeo kingine, ananuna. Yaani ananuna kwa nini kufanya hicho kimeo? Anataka baki na wewe afu anabaki kukupa 20,000, yani hajui watu wana familia, hajui unaishije. Kwa hiyo ni ajali. Kwa pale wewe wale watu wale wakipata bosi wale hana watu. Wote wanamwacha. Wote tu pale wasikilize tu wapate deal. Wapo kwa sababu wanaishi kwa brand yake. Ila sio kwamba wanapata hela. Wanang'ang'ania tu kwa sababu ya ile brand. Wanaheshimika kupitia ile brand ya Harmonize.
Ni Konde Gang.
Yes. Kwa hiyo sasa wakishapata kazi inawapa hela, mimi nakwambia mna nebaki. Mondi tu akisema kwamba mimi unamuonyesha, naondoka na wote, wote anaondoka na hamna hata atakayemwacha mwenye msimamo.
Kwa Diamond je, Sofia anasemaje?
Hamna.
Kwa Diamond ni swala hivi.
Hayuko vibaya, yani yuko vizuri. Lakini kubeba na kubeba. Ubaili ule. Mimi sana sana kinachomponza naona ni ubaili.
Mbona mademu wanaona?
Kwa mademu anatoa vizuri kabisa. Kabisa ni vizuri. Pesa akafanya hata masifa mko hapa wengi, demu kafika nje la nauli mpe 50,000. Afaanza kuongea. Yaani hapo demu mpe nauli 50,000 atashangaa. Kwa hiyo anajisikia raha. Ehe, hapo kimpa 50,000 atafura, hebu nenda mpelekee 50,000 hapo nauli. Analipa pale nauli nyingine sana idinya, anaweka pembeni. Kwa hiyo mwenyewe anaona demu lazima pagawe. Kwa hiyo yani yuko tayari kujitoa kwa mademu.
Mademu washikazi, mademu yenye quality ya mademu gani?
Yaani mademu tu, mademu, yani demu yoyote, kwenda na demu. Demu yoyote. Demu leo utamkuta na huyu, kesho utamkuta na huyu.
Konde Gang. Hivi kipindi ambacho yuko na nani? Na Kajala alikuwa na date na wengine.
Anajiiba.
Sasa hivyo hawezi kulizungumzia Anjella.
Yes,
Yaani ni maisha lakini alikopo anajiiba. Nilipokuwa nasikia na anajiiba. Sio mpaka mwisho wa siku, lakini yule alijikaza sana. Alikuwa na Kajala. Alijikaza sana. Alikuwa ended kwa wanawake sana. Mwisho wa siku yani kaja kuharibu tu kwa Sofia basi.
Naomba nani hotspot mara moja.
Sofia alisema
Wewe ndo kumwacha yule. Yaani yule nasikia Kajala si ndo alifumania, mimi pindicho ndo nishaondoka kwenye gang tayari. Story tu nazipata juu juu. Kwamba yule sijui alimfumania sijui message, Kajala alijua.
Sofia mwenyewe alishakuambia kwamba nani na shoti na nini?
Naomba hotspot.
Atembee na huyu jamaa lakini hataki.
Tena demu mwenyewe demu ndo aliharibu, kawaambia mashoga zake, Konde yuko mkononi, nimpigie hapa. Konde kapiga, kumbe dada karudi speak. Mashoga zake wanasikia, ndo habari kusambaa, mama mtu kusikia. Konde kajimaliza, kajua anaongea naye peke yake.
Na hiyo bwana, Voice note uliweza kuisikia hapo, au unaweza kuambia hayo mazungumzo uliyosikia hapo ni kati ya Anjella ambayo tunamfahamu kama msanii ambaye alikuwa akimenejiwa na Konde Gang, au unaweza kusema Harmonize. Hizo ndo za ndani ndani hizo ambazo leo bwana nimesema ngoja nikuletee hapa ili uweze kuzisikia. Je, unahisi kwamba Anjella alichokiweza kukizungumza pengine kina ukweli ndani yake? Au pengine tu ndio yale mambo tu kwamba mtu akishatoka kwenye lebo anaweza akaropoka chochote tu ili aweze kutrend kwenye jamii, I mean kwenye jamii. Wewe unazungumziaje hilo swala? Ni kweli Harmonize anaweza kufanya kitu kama hicho? Ni kweli Harmonize ana tabia kama hizo? Basi hakikisha una drop comment yako hapo kwa sababu wewe ni mtu muhimu sana. Bila kusahau hakikisha una like na kuweza kushare zaidi. Wanasema kizuri kula na mwenzako. It's your girl here as a chill. Tukutane hapa hapa kutoka PMTV2 muda kama huu. Bye bye.